Mambo haya ya mijadala, mijadala, hem tuacheni. Naomba hiyo ichukueni kwa uzito wake. Ichukueni kwa uzito wake. Hapa katikati hizi siku mbili tatu tumetokea mambo kidogo hayapendezi. Hayapendezi. Lakini wakati mwingine kuna mambo unayafanya kwa kulazimishwa. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Muhammad Isa. Kwa watu mnaofuatilia mitandao, amediriki kumtukana mufti wa Tanzania. Amediriki kumshambulia mufti wa Tanzania. Kamtukana alivyojaliwa mpaka anamwambia mufti, jipime. Wewe una elimu kama wanavyuoni sijui wapi na wapi. Wa Misri sijui. Ni lugha ya adabu jamani.
Si adabu.
Sasa tumetokea tumemjibu. Hapa nina message chungu nzima. Sasa Sheikh Kabeke umekosea sana. Hayo umemjibu vibaya, umemjibu maneno makali sana. Jamani, mbona alipomtukana mufti nyinyi hamkumwambia? Yaani iko hivi, wakati mufti anatukanwa hakutokea mtu akamwambia Mohamed Isa umekosea. Tena anasema mufti ni kaka yangu. Ala, kama ni kaka yako si ndio ungemfuata kwa mdolwa? Mkazungumza ya ukaka nyumbani. Mfano mimi leo atokee mtu aseme Hasani mdogo wangu. Hasani mdogo wako nyumbani, hapa shekhe wa mkoa. Au anasema uongo?
Ni kweli.
Yeye anasema mufti kaka yangu. Kaka yako nyumbani. Huku kwenye media ni mufti wa shekhe mkuu wa Tanzania. Anasema wewe usingemjibu. Alafu unajua tu hawaelewi. Unapoambiwa mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii inazidi msikiti kwa nguvu yake. Msikiti unaongea na watu 300, 500. Mtandao wa kijamii jambo liko mpaka Swekeni huko.
Shekhe, hili linavuka linakwenda mpaka mkoa wa Kigoma.
Mpaka nje ya nchi.
Nakuuliza sio ujinga.
Sallu ala Rasulillah.
Mimi nimeuliza na maana kuuliza ili tuelewe. Na unapouliza lazima utambue. Sio tuzomeane kama tutazomeana.
Sallu ala nabi.
Wanakupongeza.
Vipi tena?
Sallu ala nabi.
Hadi mawaidha anatoa shekhe, sio yake ni ya kutoa katika vitabu.
Wamefurahi.
Sasa kuna kosa gani kuuliza?
Wamekuunga mkono.
Na tutaendelea kumuuliza shekhe, hatuwezi kuacha.
Inshallah.
Atakayechukia ahla wa sahla, shauri yake.
Marhaba. Kwa hiyo nataka niwaambieni mashehe wa wilaya. Mashehe wa wilaya mko hapa. Naomba kwa hisani yenu nendeni mkaseme hili baya. Yaani haiwezekani leo eti tunamjibu Mohamed Isa, wanatokea watu wanasema eti shekhe umekosea. Ilitakiwa huyu labda tungemwandikia barua. Jamani, kamtukana mufti kwenye mitandao ya kijamii. Tumemjibu wapi? Kwa hiyo alikuwa anasema al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Shams Said al-Bin. Asa mtu kutukana hadharani, mjibu hadharani, na kama anataka kuomba radhi aje aombe hadharani. Mzee wetu mzee Manengero ana maneno yake nayakumbuka mpaka leo. Mzee Manengero alitupa mfano mimi na Katibu Twaha. Tumeenda kuzungumza naye, sababu wala msiogope, mtaniwa radhi ashakum. Asa ikitokea mtu akainama hivi, kuna lugha fulani ile unamaji wake. Mara nikaamua kuinama mwenyewe, wewe usione haya kumtazama, tazama mpaka utumbo. Kainama mwenyewe kwa kutaka kwako. Alafu unaona haya kutazama, tazama mpaka utumbo. Na hapa mifano hai ya akili. Sitaki kusoma aya wala hadithi hapa. Halafu Mwalimu Nyerere kwenye vita ya Uganda, mnakumbuka? Tumevamiwa na Idi Amin, shida pale, mtihani, mtikisiko. Mataifa yakaanza kupiga piga kelele, mwalimu unajua. Mwalimu akasema huyu aliponivamia, mbona hamkusema? Wakati anivamia mpo na niliwaambia. Mwalimu Nyerere anasema, ukisikiza hotuba yake ile, anasema niliwaambia kwamba mkatazeni anaivamia Tanzania. Wote mkakaa kimya. Nikaona kama mjanielewa, nikasema basi msimkataze, lakini mkemeeni basi. Hamkumkemea. Mimi nikatangaza uwezo wa kumpiga.
Nia ya kumpiga na sababu, anasema na nguvu za kumpiga, akampiga. Sasa tunaposema juu ya Mohamed Issa anapovunja heshima ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tukatokea tukasema asitokee mtu akalalama. Mtu wa kwanza anatakiwa kunasihiwa awe Mohamed Issa. Aambiwe Mohamed Issa, ulichokifanya kumtukana Mufti sio sawa. Alafu nataka niwaambieni, tukiruhusu viongozi wetu kuvunjiwa heshima, kwamba mtu yoyote anaweza kutoka from nowhere akamtukana Mufti, akamtukana Sheikh wa mkoa, akamtukana Sheikh wa wilaya, matokeo yake tunakwenda kuvunja heshima zetu. Mashehe wa kata mko hapa, jibuni, mbona mmekaa kimya? Maimamu wa misikiti jibuni, mmekaa kimya. Jua Kita mmekaa kimya. Juvikiba mmekaa kimya. Hatuwezi kunyamaza. Mtu anasema wewe unajua nyinyi ni wakubwa sana, mnapaswa kupima mambo, mnapaswa kwenda. Jamani, hekima hii inaelekezwa BAKWATA inapojibu mapigo. Imamu Ali ana maneno yake, anasema ukisoma Al-Balaghatul Wadih mwanzo mwanzo huko, amesema Imam Ali katika kushangaa, anasema alikuwa anawaeleza watu kwenye vita fulani, anasema anachoshangaa ni kuwaona watu walio kwenye batili wana ujasiri na ile batili yao, alafu watu walio katika haki wanyonge kabisa na ndio wamo kwenye haki. Yaani sisi tupo kwenye haki, tunasimamia chombo. Dhamana ya BAKWATA ni kusimamia Waislamu wote Tanzania. Katika mkoa unasimamia Waislamu wote mkoani, katika wilaya unasimamia Waislamu wote wilayani, katika kata unasimamia Waislamu wote katika kata, katika msikiti unasimamia watu wote wanaoswali katika msikiti huo na wanaoishi. Eti wewe bado muoga. Tumeachia hali hiyo, imeendelea mpaka ameingia mtu anaitwa Chifu Msopa, mwingine anaitwa Mwaipopo, Kaslim juzi hana hata miaka 10, naye ananyanyua mdomo anamtukana Sheikh Hassan Said Chizenga. Watu mlio kwenye mitandao mmeona anamtukana Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogore, anamtukana Sheikh Masaudi Khatibu Jongo. Hawa ni udhu, ni kibali ulama fi majlis al-a'la li shu'uni al-islam bi Tanzania, wameaminiwa, wana thamana. Nimesikia leo anasema huyu Kabeke tutamjibu, tunajua mapungufu yake yote. Mimi sina shida, mimi mapungufu yangu kwanza ni mwanadamu, mapungufu ninayo. Yaani ukiwa mwanadamu unakuwa una mapungufu. Mimi nijibu nitukane mchana na usiku, lakini nimetimiza wajibu wangu. Mimi nimetimiza wajibu wangu. Nitashangaa kuwaona Juvikiba wapo, Mufti anatukana, Sheikh mkuu anatukana, wamekaa kimya. Nitashangaa kuona mashehe wa kata, nitashangaa kuona mashehe wa wilaya wote wako tu. La ilaha illallah. Maana nataka niwaambieni hata haya yanayoendelea leo, haya yanayoendelea leo, haya yanayoendelea leo ya maswahaba sijui na mashia, chanzo chake ni Mwanza. Au nasema uongo? Simetokea Kabuhoro hapa. Lakini sababu yake ni mashehe wa BAKWATA kukaa kimya. Shehe wa mkoa anatukana, mashehe wa BAKWATA wapo wamekaa chini. Hapo anasema swali ala nabii. Wallahi baba, pasua anga. Mungu asema, Mtume asema raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi. Mtu anasema uongo, anasema vituo vya afya vina kazi gani? Eti wanasema wanajenga vituo vya afya kwanza kutafuta uchumi, lakini pili eti wanataka kuwanusuru wanawake na stara, kwa sababu eti wanawake wakipata hospitali zao watakuwa na stara. Huu uongo. Mbona wanawake wenyewe wanatembea uchi mabarabarani? Yaani kama ikitokea wanawake wanatembea uchi mabarabarani ndio turuhusu waendelee kufanyiwa madhila au kufanya. Hakuna logic ya mazungumzo haya. Viongozi wa BAKWATA, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wamekaa cheza swala ala nabii shekhe. Ndio Muharram Mziwanda akapata hasira, akasimama akamtetea shekhe wa mkoa. Mimi nimenyamaza kimya, sikutaka kusema kwa sababu naona yale yamempata Muharram maskini, anatutetea. Viongozi wa BAKWATA wapo hapo, ukikaa nao wanakwambia shekhe, wallahi nikasirika sana bwana, lakini nilifikiria nikaona hekima.
Sallu ala rasulillah.
Na ndio wengine wanamfuata mufti hivyo. Mufti anatukanwa, wanampigia na simu mufti. Allah, huyu mjinga sana, lakini tunamwacha tu, unajua.
Wanafuata hata mimi. Sasa Sheikh, unajua sisi pale tumetumia hekima. Unajua sisi ni viongozi Sheikh. Sasa pale tutumia hekima, mbona tusimjibu? Unajua kwanza Sheikh ulimwengu. Sasa mimi nakutazama ili hao watu wana akili timamu. Tusikilize adhana kwanza. Naam, tulikuwa tumeipisha adhana na tutamaliza kabla ya muda wa sala. Lakini tunataka kusema hapa ni kwamba siogopi mimi kujibiwa na kutukanwa. Sema make nimesikia leo kwenye mitandao tena, oh Sheikh Kabeke tutamjibu, tutamtukana. Mimi nitukaneni tu. Mimi nimetimiza wajibu wangu kumnusuru Mufti. Lakini nataka kutoa angalizo, tusikubali kuchezewa. Lakini kuna target ya kuitoa BAKWATA kwenye reli. Sio kama mmeshaelewa eh? Yaani kuna target hivi, yaani kuna mpango. Unajua miaka 5 au 7 ya Mufti Abubakar Zuberi imetufikisha BAKWATA, kila mtu sasa anaona BAKWATA ina kitu inafanya. Na watu walikuwa na maneno mengi, BAKWATA haiwezi, BAKWATA haiwezi. Sasa tuko kwenye mpango tunaendelea. Tunaingiziwa haya maugomvi ya mashia na maswahaba na manini. Yaani mtu anataka kutufundisha sisi kujua maswahaba. Yaani utukufu wa maswahaba yani sisi hatujui jamani. Eh? Unajua kuna watu wengine sijui hawaelewi. Mwanza. Nenda pale Mwanza katikati. Mwanza katikati. Pale Mwanza katikati kuna misikiti ya madhehebu zaidi ya 5. Pale kuna msikiti ule wa Ijumaa ni Ahli-Sunna wal Jamaa. Sawa? Bado kuna vitu vingine mbona mnajibu huko huko jamani, mnatusumbua. Pale katikati kuna msikiti wa Maibadhi. Na ukujengwa jana ule. Toka wazee. Pale katikati kuna msikiti wa Mahanafi, ule msikiti wa Meman. Katikati kuna msikiti wa Mashia Ithna Ashari. Si mnanielewa? Huo msikiti wa Mashia umejengwa 1945. Wanazuoni wakubwa wako. Hawakuzuia. Sisi Mashia hawezi Shia kutukana sahaba mbele yangu. Alafu kuna watu labda hawanijui. Mimi nazaliwa Ujiji.
Sahihi.
Alafu mwalimu wangu ni Sheikh Alfani Kiumbe.
Maarufu.
Bwana, yani mtiririko wangu wa elimu sijasoma kwake automatic, lakini nimekaa kwenye darasa zake za tafsiri ya Qur'ani, lakini nimesoma kwa wanafunzi wake na nimesoma Ghazali.
Bila shaka.
Moja ya mambo ya Sheikh Alfani ni kwamba Shia yeye kwa mtazamo wake yeye Sheikh wetu, Shia ndio kafiri mpaka anakufa na msimamo huo.
Naam.
Mimi na Sheikh Ndaki tumesoma msimamo huo.
Kweli.
Na sio kwamba tumeuhama. Sisi mtazamo wetu ni kwamba sasa hivi tunasimamia chombo kinachoitwa BAKWATA. Ukiwa unasimamia BAKWATA watu wote wako. Mbona Ansar Sunna, nataka niwaulizeni, Ansar Sunna wanakubali maulidi?
Wanapinga.
Tuwakatae?
Na
Naulizeni, tuwakatae? Sio acha Ansar Sunna, kuna wale wanaitwa Salaful Jadid. Kuna Salaful Qadim na Salaful Jadid. Baadhi ya misimamo yao ni kwamba wewe sufi unayefikiri unatakiwa kuchinjwa kufa tena hadharani. Sasa wewe unaangania tu.